Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ashusha neema kusini, atoa mabilioni kuboresha afya barabara, aagiza kujengwa bandari mpya, wafugaji wajitathmini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majaliwa waagiza NGOs zizingatie maadili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Biteko atamani nishati iunganishe Afrika. Habari katika ukurasa wa 3. Ndege ya mizigo ya pasua anga Afrika Magharibi. Habari katika ukurasa wa 3. Mpango ataka familia ziwe kiini cha maendeleo. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo Jumamosi ya leo limeandika ajira 47,000 mbioni kutangazwa. Habari katika ukurasa wa 4. Kamati ya bunge yasifu kazi NHIF. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika house girl, dada wa bilionea Msuya akana kuwa polisi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumamosi ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siri madai vigogo kuhongwa zavuja. Mawasiliano ya siri ya vuja yakifichua kampuni ya Acacia kulalama kukiuka sera zao ili kupenyeza mlungula kwa maofisa wa serikali. Mabosi wa zamani wakacha kuzungumzia. Barrick ikitetea malipo, wakili mkuu asema serikali haihusiki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika vuguvugu la demokrasia, lawama usaliti, vigingi hatari kwa demokrasia. Habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Msimamo kuhusu korosho, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lokassa ya Mbongo, mwili wake wafikisha miezi 6 mochwari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika ofisa wa polisi alivyochapwa makonde, 74 wakamatwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika korti yaamuru Kadogo kumlipa Sanare. Habari katika ukurasa wa 2. Kesi ya mke wa bilionea Msuya, house girl adai alihaidiwa dau la shilingi milioni 50. Habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni katika umeme kilio kila kona, wananchi wadai kupata hasara, TANESCO yaeleza sababu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Dar es Salaam yapoteza trilioni 1.4 kila mwaka kisa foleni. Habari katika ukurasa wa 2. Rais Samia apiga stop usafirishaji korosho ghafi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mauaji, dada wa bilionea Msuya mfanyakazi wa ndani adai kuhaidiwa milioni 50. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe aliyomo limeandika wadau wa demokrasia wataka mgombea binafsi. Habari katika ukurasa wa 5. Ajali haisi ilivyoua 6 na kujeruhi 9. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 ikiandika watu 6 wamekufa na wengine 9 kujeruhiwa baada ya gari aina ya Nissan Caravan Hiace iliyokuwa ikisafiri kuacha. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe ukurasa wake wa mbele limeandika michezo, Simba Yanga lazima kieleweke. Habari katika ukurasa wa 24. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia akemea ulanguzi wa korosho, awataka wananchi wa Mtwara kutumia fursa ya uwepo wa bandari kusafirisha korosho, apiga marufuku usafirishaji kwa kutumia malori, asema anajua mbinu zote za wafanyabiashara walanguzi, hata sita kutumbua mkuu wa wilaya atakayeshindwa kutekeleza maagizo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa aanika mkakati mpya sekta ya afya nchini. Habari katika ukurasa wa 3. Biteko agusia mageuzi ya umeme Afrika, habari katika ukurasa wa 3. Mabilioni kukabili uharibifu wa mazingira, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15. Gazeti hili limeandika Korea Kusini kuwekeza katika kilimo nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mjasiriamali aliyetumia fursa mkutano wa AGRF kujinadi nje, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Chatanda alivyomnadi Bahati jimboni Mbarali, habari katika ukurasa wa 5. Chanzo ajali iliyoua watu 6 chatajwa, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako some kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele. Dr. Mwinyi, Tanzania Cuba kuendeleza ushirikiano, asema unaakisi maoni ya waasisi, manufaa kwa wananchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Uimara wa miundombinu unakuza uchumi, Dr. Mwinyi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Dimwa aishauri APRM kuimarisha tafiti, kujitangaza kwa wadau. SMZ KOICA za kubaliana kuinua sekta ya mwani, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika Dr. Mkuya aishukuru Korea Kusini kuipatia Tanzania mikopo, habari katika ukurasa wa 3. Waliofariki Libya kwa mafuriko wafikia 11,300, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mtwara ya simama. Ni katika mapokezi ya Rais Dr. Samia katika ziara yake ya kikazi. Wananchi wafurahishwa utekelezaji miundombinu ya kuwezesha uchumi, asisitiza matumizi ya bandari ya Mtwara iliyoboreshwa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. NHIF yaondoa hofu wananchi kuhusu uhai wa mfuko, habari katika ukurasa wa 3. Umma wahakikishiwa kuwa mfuko upo imara na unaendelea kujiimarisha zaidi. Bahati ahidi ushirikiano kubeba ajenda ya GN28 ya mwaka 2008 Mbarali. Waziri agiza FCC ichunguze kupanda bei ya saruji Kagera Mwanza. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jeshi la polisi kuwekeza zaidi tafiti, mafunzo, kuboresha huduma. Shilingi trilioni 6.5 kutekeleza miradi TAMISEMI. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia asikiliza kilio wakulima wa korosho, aagiza matumizi ya bandari ya Mtwara kusafirisha zao hilo. Habari katika ukurasa wa 2. Watumishi watakaobainika kughushi uhamisho waonywa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mwanahabari limeandika Konga NHIF haiwezi kufa leo wala kesho. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Shatu ataka uchunguzi kupanda bei ya saruji. Habari katika ukurasa wa 4. Bahati yajitwika zigo mgogoro ardhi Mbarali. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari, gazeti bora. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Gazeti Mwanahabari linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kila mtu ashinde zake. Elmerek vs Yanga Sports Club leo Jumamosi saa 10 kamili jioni Kigali, Rwanda. Dynamo vs Simba leo Jumamosi saa 10 kamili jioni Ndola, Zambia. Kigali nzima yarindima Maxi ahidi shangwe. Simba Sports Club ya hapa kuishangaza Dynamo kwao. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Geita FC Kagera kazi ipo Kaitaba, Enekia apata dili Saudia. Lakini pia gazeti hili limeandika presha imerudi, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu leo Jumamosi ni Mashujaa vs Ihefu, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Kigoma. Pata nakala yako gazeti Mwanaspoti liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili Jumamosi ya leo ni tunachapa nje ndani. Ni Elmerek vs Yanga leo saa 10 kamili jioni CAF Champions League. Yanga ni full mziki, Gamondi aitaka rekodi, kisa Waarabu, bosi Yanga avunja benki. Power Dynamo vs Simba ni leo saa 10 kamili jioni CAF Champions League. Robertinho apanga kikosi, Hapa ni ya kuua Brazil aitega Dynamo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti ya Championi Jumamosi ya leo limeandika Manchester United versus Brighton ni vita leo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unapigwa saa 11 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti ya Championi usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Simba Yanga kibaruani ugenini, Tabora United KMC za ng'ara ligi kuu, TID atambia kipaji chake, habari katika ukurasa wa 21. Micho atimuliwa Uganda, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, Yanga Simba vitani kimataifa, sababu waamuzi kukosekana fainali za AFCON hizi hapa, habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika KMC yaipigisha kwata JKT Tanzania, habari katika ukurasa wa 21. Manchester United ya mnasa Gabi, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Simba Yanga lazima kieleweke, zipo ugenini kuheshimisha nchi. Gamondi asema hatokubali kuishia hatua hii. Robertinho kazi imebaki kwa, habari katika ukurasa wa 23. Sancho adema kikosi cha kwanza United, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii, habari za michezo na burudani. Gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Yanga kuivaa Mereki leo, Dodoma Jiji yaambulia sare 1-1 na Mtibwa, Tabora United yamtandika Tanzania Prisons 3-1, KMC yaichapa JKT Tanzania 2-1 uwanja wa Uhuru, Changalawe apoteza fainali yashinda medali ya fedha Dakar. Habari zote ni katika ukurasa wa 14 wa gazeti wa Machinga. Pata nakala yako some kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Mwanahabari michezo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake wa nyuma ni Simba kuwakabili wenyeji Power Dynamo leo, Sancho azuiwe kufanya mazoezi na kikosi cha Manchester United, Stephane Aziz Ki, Khalid Aucho wasubiriwa kwa hamu Rwanda. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari, habari za michezo na burudani. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.